Hii ni taarifa kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo mahakama hiyo imeshindwa kusikiliza kesi ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe na wenzake watatu kutokana na uhafifu wa mtandao. Mara baada ya kutoka katika kesi hiyo, wakili wa Mbowe Peter Kibatala amesema shauri hilo la uhujumu uchumi lenye mashtaka ya ugaidi litasikilizwa kesho saa 3 asubuhi, huku watuhumiwa Mbowe na wenzake wakitarajiwa kufika mahakamani hapo.
Tulitegemea kwamba washtakiwa wataletwa physically leo, lakini kwa sababu ambazo wenzetu upande wa mashtaka labda na upande wa magereza wanazifahamu zaidi hawakuweza kufika, na badala yake tukawa tumekubaliana au maelekezo ya kimahakama ni kwamba michakato ya kisheria ifanyike kwa njia ya mtandao, kwa maana ya video conferencing. Wametoa sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni corona. Well, whether ni nzito au sio nzito ni swala lingine, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba teknolojia imefeli, kwa tumeshindwa kufanikisha mchakato huo kwa sababu kumekuwa na mawasiliano hafifu au finyu kati ya mahakama, yani video conferencing facilities za hapa mahakama ya Kisutu vis-a-vis zile za gereza la Ukonga. Kwa hiyo baada ya kusubiri kujaribu njia zote pande zote mbili, kwa maana kwamba upande wa mashtaka na upande wa utetezi pamoja na mahakama, tumekubaliana kwamba washtakiwa wote wataletwa mahakamani kesho mnamo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu, na basi saa 3 asubuhi. Na kesho sasa hiyo baada ya kukutana, taratibu nyingine za kisheria zitafuata.
Kibatala amesema kesi hiyo iliyosikilizwa kwa njia ya mtandao baada ya uamuzi wa mahakama kutokana na sababu zilizotajwa ikiwemo tahadhari ya ugonjwa wa korona, hivyo pande zote mbili zikakubaliana kusikiliza kesi hiyo kwa njia ya mtandao, yani video conference. Lakini kwa bahati mbaya teknolojia ilifeli kutokana na mawasiliano hafifu kati ya mahakama ya Kisutu na gereza la Ukonga. Kwa mara ya kwanza Mbowe alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kusomewa mashtaka matano Julai 26 mwaka 2021. Mbowe aliyeko rumande katika gereza la Ukonga alikamatwa akiwa katika hoteli ya Kingdom mkoani Mwanza usiku wa kuamkia tarehe 21 Julai mwaka 2021 akijiandaa kushiriki kongamano la kudai katiba mpya lililoandaliwa na chama cha Chadema. Baada ya kukamatwa mkoani Mwanza, Mbowe alipelekwa katika jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam alikohojiwa dhidi ya tuhuma za ugaidi zinazomkabili. Kwa mujibu wa mashtaka hayo, Mbowe inadaiwa alikula njama kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili shughuli za ugaidi, na inadaiwa kuwa Mbowe alitenda makosa hayo kati ya Mei na Agosti mwaka 2020 kwenye hoteli ya Aishi Moshi mkoani Kilimanjaro. Mapema wakati kesi hiyo ikiendelea kusikilizwa nje ya mahakama, wafuasi kadhaa wa Chadema waliofika kusikiliza kesi hiyo, huku wakiwa wamebeba mabango yaliyosindikizwa na nyimbo za chama kushinikiza Mbowe aachiwe, walijikuta chini ya mikono ya jeshi la polisi, huku wengine wakiponea chupuchupu kwa kutimua mbio baada ya kuona magari ya polisi hao yakikatiza kutazama hali ya usalama. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, naitwa Hamisi Mguta.